Ndani ya siku hizi 10 kunapatikaniwa ibada ambayo Allah jalla fi ulah, yule ambaye atampa uwezo anatakiwa achinje mnyama, anatakiwa amwage damu kufuata sunna ya Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam. Wa min al-a'mali saliha, miongoni mwa amali ambazo zilizokuwa njema, fil ashri, katika ili 10, nahru al-adahi, ni kuchinja wanyama. Haithu dhaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwa jinsi alichinja Mtume sallallahu alayhi wasallam, bikabshaini amlahaini, aliweza kuchinja mbuzi wawili ambao wana rangi nyeupe, lakini nyeupe ile imechanganyika kidogo na rangi nyeusi. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya siku 10 hizo aliweza kuitekeleza ibada hii ya kuchinja. Fa fi sahihi al-Bukhari, katika sahihi al-Bukhari, an Anas radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Anas radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, wa nahara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biyadihi, na alichinja Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mkono wake, sab'a mutuni qiyaman, alichinja ngamia 7 kwa kusimama. Wale ngamia kisheria unaweza kumchinja hali ya kuwa amesimama, na huo ndo urahisi wa kumchinja. Ukitaka kumlaza kama ng'ombe, kama mbuzi, ndugu yangu, utaambulia mateke na utashindwa kumchinja ngamia huyo. Kwa sababu gani? Mbuzi anachinjwa sehemu ya juu kabisa, na ng'ombe na wengine kadhalika, lakini kwa upande wa ngamia hapana, kuna sehemu ambayo ni chini kabisa ya shingo, hapo ndiyo hapo unatakiwa uweze kuchinja. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam kuonyesha ya kwamba ili jambo ni muhimu kwangu na wewe na kwa Muislamu mwingine, anatuonyesha mfano. Kwa sababu gani? Yeye ni qudwatun hasana, ndiyo kiigizo chema na kielelezo chema. Akaamua kuchinja ngamia 7 biyadihi, kwa mkono wake mwenyewe. Wadaha bil madinati, na akachinja katika mji wa Madina, kabshaini amlahaini aqranaini, akachinja mbuzi wawili ambao wana rangi nyeupe iliyochanganyika na weusi. Mbuzi wale wanakaribiana kimaumbile au kiumri. Uchinje mbuzi ambaye nyama yake inaweza kulika, nyama yake inaweza kutafunika, nyama yake ambayo haijakomaa. Sio unatafuta beberu lilokomaa, nyama unaipika masaa 3 4 kuiva haiivi. Lazima utafute mbuzi ambaye nyama yake ni nzuri. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 1712. Wala ajib, na ajabu iliyopo zama zetu za leo, anna fi'atan minan nas, hakika ya makundi miongoni mwa watu, kad amatu hadhihi sunnata inda biladihim, wameiua hii sunna katika miji yao. Haya ndiyo masikitiko makubwa sana. Leo unamkuta mtu yuko hapa Nairobi hii, huko mashambani, kwa lugha yenu mnaita ushago, yuko na mbuzi 200, mbuzi 500, mbuzi 1000, yuko na ngamia 50, ngamia 500, lakini anasubiria nyama ambayo itatolewa sadaka na wengine, wakati yeye Allah amempa uwezo wa kuchinja na kutoa sadaka, lakini yeye hataki kutoa. Haya ni makosa, tumekwenda kuua sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.